Alimwambia, ya ghulam ala uallimuka kalimat, hivi nisikufunze wewe maneno ambayo yatakayokupa mwongozo bora katika jamii, kuepuka mihemko, kuepuka mizuka ya vijana na kuepuka fikra potofu za kishirikina. Mtume Muhammad akamwambia Ibnu Abbas, ihfadhillah yahfadhuk, muhifadhi Allah na yeye atakuhifadhi. Ikiwa Allah atakuhifadhi, ni nani anayeweza kukuchomoa utupu wako?
Hakuna.
Ikiwa Allah atakuhifadhi, ni nani anayeweza kukuchezea wewe?
Hakuna.
Wanaochomolewa kwenye mfumo wa fikra sahihi na kuingiza kwenye fikra potovu ni wale ambao hawako karibu na Allah. Ibnu Abbas anaambiwa na Mtume, ihfadhi llaha yahfadhuk, muhifadhi Allah na yeye atakuhifadhi. Hakuishia hapo Mtume Muhammad akaendelea kumwambia, ihfadhi llaha tajiduhu tujahak, muhifadhi Allah utamkuta mbele yako. Watu wanatafuta vipini na rababendi, ukiguswa isipotee, ni uongo, ni uzushi ambao unasambaa katika jamii yetu ya Kitanzania. Mtume Muhammad akamwambia, idha saalta fasalillah, ukiona mambo yameharibika katika jamii, mkimbilie muombe Allah, usirudi kwenye pini na barabendi kama vijana wanavyofanya leo hii, wanakimbilia rababendi, wanafunga kwenye mikono kana kwamba wanafunga pesa, kumbe ni vitu ambavyo ni mizuka ya shetani anaingiza katika fikra za vijana.